Ya humu nchini ni kwamba maafisa wa EACC wanamzuilia jamaa mmoja kwa madai ya kufuja pesa za umma. Samuel Njoroge anakabiliwa na kesi ya kufuja takriban shilingi milioni 80 kati ya mwaka wa 2019 na 2022. Kufikia sasa mahakama imefunga akaunti yenye kima cha zaidi ya shilingi milioni 20 zilizokuwa kwenye akaunti ya Samuel Njoroge, kama anavyoarifu sasa mwanahabari wetu Brian Obuya.
Hadi wakati tume ya EACC inaelekea mahakamani kufunga akaunti ya Samuel Kariuki Njoroge, afisa huyo alikuwa na kima cha shilingi milioni 22.4. Kariuki Njoroge alijiunga na wizara hiyo ya mazingira na misitu mwaka wa 2018 kama afisa wa chini nafasi ya pili katika kitengo cha fedha. EACC sasa inamtaka Njoroge mwenye mshahara wa shilingi 32,000 kueleza alikotoa fedha hizo, kwani zinaibua maswali kuhusu uadilifu wake. Kwenye ushahidi uliowasilishwa kotini, majasusi wa EACC wanadai mbali na mshahara wake, Kariuki alipokea zaidi ya shilingi milioni 79,760,000 kati ya mwaka wa 2019 na Aprili mwaka huu wa 2022. Akaunti ya IFMIS ya wizara hiyo ya misitu na mazingira inaonyesha kuwa Njoroge alipokea shilingi milioni 3.3 kati ya Machi mwaka 2019 na Machi mwaka 2022. Tarehe 9 Septemba mwaka 2020, Njoroge akapokea shilingi 337,000 akidai ni za kununua vitafunio. Ila Njoroge alitoa kwenye benki yake kima cha shilingi 57,350 pekee. Miezi mitatu baadaye alipokea shilingi 465,000 kununua vitafunio zaidi, ila mara hii Njoroge akatoa shilingi 143,000 pekee kwenye akaunti yake. Tarehe 8 Machi mwaka huu, Njoroge alipokea kima cha shilingi 485,000 kununua vitafunio vingine zaidi, ila wakati huu hakutoa hata ndururu ya pesa hizo kwenye akaunti. Hati za ushahidi zinaonyesha kati ya Machi tarehe 1 na Aprili tarehe 1, Njoroge alipokea shilingi milioni 1,240,895 chini ya mwezi mmoja, na afisa huyo hakutoa pesa hizo kufanyia lolote. Kufikia sasa, Samuel Njoroge yupo mikononi mwa EACC akisaidia kwenye uchunguzi wa ni vipi fedha hizi ziliingia kwenye akaunti zake kutoka idara ya misitu. Hati ya kufunga akaunti ya mamilioni ya Samuel itatumika kwa kipindi cha miezi 6. Imekuwa ni kesi ya pili ya aina yake baada ya EACC kufumbua kitendawili cha mfanyikazi wa magereza aliyepokea kandarasi ghushi na za kutiliwa shaka za shilingi milioni 270. Mshukiwa Edwin Mutai bado anatafutwa. Brian Obuya, NTV.